Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP leo umetoa tuzo kwa wanawake wawili ambao ni madereva wa treni kwa zaidi ya miaka 10, tuzo ambayo imelenga kutambua mchango mkubwa wanaotoa wanawake hao kwa jamii pamoja na kupambana na mfumo dume kwenye sekta ya ajira. Akizungumza wakati wa kukabidhi tuzo hiyo, afisa uhusiano wa TGNP mtandao Bi Monica John amesema wanawake hao Bi Teresia Mhagatila na Rita Chibombo wamekuwa ni mfano kwa wanawake wengine kutokana na kazi wanayoifanya na kutoa wito kwa wanawake wengine kuacha kuchagua kazi.
Na katika tamasha la jinsia la mwaka huu ambalo lilifanyika Septemba 8 mpaka Septemba 5 mpaka 8, tuliona ni kuwapa tuzo wanawake hawa ni sehemu ya kuonyesha ni kwa namna gani tunajali na kuthamini michango yao.
Wanawake wenzangu nawaambia kwamba wasichague kazi. Kazi zote zinawezekana, ili mradi uwe na nia ya kuifanya ile kazi. Kazi utaiona ngumu kama huna nia nayo, lakini ukiipenda kazi yote inafanya.
Changamoto ambazo ulikuwa unapambana nazo kwenye kuendesha treni ni zipi?
Changamoto nyingi ni kwamba mara nyingi unakosa usingizi, mara nyingi mnakesha njiani, mara nyingi mnaweza mkawa mmepata ajali, kwa hiyo mnachukua muda mrefu sana kukaa section. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unaimisi familia yako kwa muda mrefu kidogo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Ofisi ya serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam imeanzisha utaratibu wa kila mwezi wa kutoa vifaa vya kufanyia usafi bure kwa kila kaya ambayo itaonekana inafanya vizuri katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika eneo lao. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Zevrin Lubuva amesema hatua hiyo inalenga kutoa motisha kwa wananchi na wakazi wa mtaa wa Oysterbay kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira yao na kuwa safi.
Unajua, katika kutekeleza maagizo hayo ya ngazi ya juu kabisa kitaifa, wako wakazi ambao wamekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa maagizo hayo. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tumeona serikali ya mtaa inataka kutoa incentive, inataka kutoa motisha kwa familia ambazo zinafanya vizuri. Na ahadi hii tulishaitoa siku za nyuma kwenye mkutano wetu wa wakazi. Kwa kama unavyoona tuna vifaa, tunao mpira wa maji, tunao mikasi ya kutunzia bustani, tunayo mapipa ya taka, tunazo gloves. Zote hizo zitakabidhiwa kwa moja ya familia bora ambayo iko kwenye mtaa wa Kaunda Road, ili iwe mfano na chachu kwa wakazi wengine wa Oysterbay kusukuma masuala na kusimamia vizuri masuala ya utunzaji wa mazingira.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Tigo imekabidhi zawadi za bodaboda na runinga aina ya flat screen kwa washindi wake walioshiriki promotion ya Nunua Ushinde, ambapo mteja wa Tigo anatakiwa kwenda kwenye maduka ya Tigo na kununua simu aina ya Tecno R6 na Tecno S1. Akiongea wakati wa hafla fupi ya kukabidhi zawadi hizo, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema mpaka sasa wameshapatikana washindi 12 wa bodaboda hizo na wengine 12 wa runinga, na kwamba bado zimebaki bodaboda 8 na runinga 8. Hivyo amewataka wateja wa Tigo kuendelea kununua simu hizo ili waweze kujishindia.
Lakini vile vile utambue kwamba promotion hii ni ya nchi nzima. Kwa hiyo tuna washindi kutoka nchi nzima. Kwa mfano kama tuna washindi kutoka Mwanza, tuna washindi kutoka Arusha, tuna washindi kutoka Kilimanjaro na mikoa mingine yote ya Tanzania. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba hili zoezi ni Dar es Salaam peke yake, kwa sababu maduka yetu yamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo unapoenda kwenye duka lolote ambalo liko karibu na wewe, una nafasi ya kuweza kushinda kati ya hivi vitu ambao, kati ya hizi zawadi ambazo tunazitoa.
Bodaboda hii itanisaidia kiuchumi, aidha nitaondoka kwenye upande wa kuajiriwa nikawa najiajiri mwenyewe kwa sababu itaniongezea kipato.
Vitu vizuri tu vya ulimwengu nzima nategemea kuviona, kwa sababu nilikuwa natumia TV ambayo ina chogo nyuma, leo naenda kuiweka pembeni, natumia flash TV, yani najisikia furaha sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na